Haendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa, yeye ndiye anahubiri, anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya, si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. We unakaa tu watu hawana ajenda. William Ruto, we uko na ajenda gani? Ajenda gani ambayo uko nayo? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you. Wacha kubeba watu utoto. Ati Gachagua akisema Gachagua hana ajenda, Kalonzo hana ajenda, Matiang'i, we uko na ajenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na ajenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Pia hiyo parliament tuliingia. State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini. Ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndiye amefanya umeitwa rais. Shame on you. Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja hata bado hujamaliza Gachagua. Ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapia.